Nyuki mbele yangu.
Ondoeni shaka. Dawa yake naijua mimi.
Kitu gani kilikujulisha kwamba hiyo ni bangi?
Mimi naijua bangi.
Umenifahamisha na akili.
Mzee, samahani sana.
Au umeona mimi kitola?
Nakwambia kama utarudia tena unahama ndani. Unga mawazo yako,
Utakonda au utakufa.
Unajomba? Jisikie kwa huru.
Hapana Shani, nini shida?
Unaelewa vizuri wewe lakini wewe.
Sema kamati ya chini kwa chini cheza single. Ni kelele undani.
Wewe.
Nisikilize.
Ni bora uniue kuliko kufuata utakalo.
Nitakuua kweli, unafikiri nashindwa?
Au shindwi. Ndio maana umemuua mama kwa utaendesha utakavyo.
Shani, kiburi chako kitakuponza. Halafu tambua bado nakupenda mjomba.
Kwa nini ujifiche mahala ngapo ukiwa nafsi za majirani zako zinakuona? Nimeamua kufa kama Yesu. Ni bora uniue kuliko kufuata matakwa yako, shetani mkubwa.
Unaelewa vizuri wewe lakini wewe. Shani, unanitafutia kesi wewe. Oh, salamu. Niambie mtaalamu wangu.
Safi. Vipi mambo yako yanaendeleaje?
Ah, mabaya tu. Yaani kuna mambo yananichanganya sana.
Mambo gani tena hayo?
Ah, mtaalamu, ninachokijua mimi siri ni ya watu wawili. Lakini sasa sijajua inatokeaje tena inakuwa ya watu watatu.
Unazunguka sana. Kuna nini mbele yake?
Ah, kiufupi wewe mtaalamu ndio ulionipa mimi dawa na masharti ili niweze kumuua dada yangu. Na nikatekeleza, ikiwemo na sharti la kutokuniona mtu yeyote. Sasa iweje Shani ameshajua tayari kwamba Tabu nimemuua mimi?
Siri umevujisha kwa jicho lako.
Jicho langu?
Ndiyo, jicho lako. Hebu nenda kajiangalie vizuri na utunze jicho lako. Mimi kazi yangu nimemaliza kwako.
Nilikuwa najisaidia na ndipo nikasikia mazungumzo yao.
We, ina maana unataka kuniambia Uncle Zube ni mchawi?
Sio mchawi. Yeye alienda kwa mganga.
Huo ndio uchawi. Uchawi sio mpaka upae angani usiku. Hata uenda kwa mganga ukitaka kutekelezea mambo yako, pia ni uchawi.
Kwa hiyo hapo moja kwa moja mjomba Zube ni mwanga. Ila du, hatari sana.
Lakini sasa hata Shani
Safi, sasa hivi.
Shania Twain anaweza kumfikia Beyonce kwa jinsi sasa alivyo Beyonce.
Hawezi kumfikia hata kidogo. Maana Beyonce kwanza anaweza kucheza na mashabiki jukwaani.
Tuendelee na mada yake.
Unajua mimi nilikuwa na mashaka na maisha ya Shani.
Kivipi?
Unafikiri kama ameweza kumuua mama yake na Shani, je, atashindwa kumuua Shani?
Hilo kweli. Hawezi kushindwa kumuua. Lakini Shani si hayupo.
Hayupo? Hayupo, ameenda wapi?
Mimi tangu juzi sijamuona, ndio maana niseme hayupo.
Amesafiri. Nimemuona juzi anakimbilia gari.
Bora alivyosafiri. Maana yule sasa hivi ameshakuwa simba wao. Sema hatari sana kwa tendo kama hili.
Oh. Mjomba wangu. Ujambo mjomba? Nimekuletea chakula mjomba wangu.
Toka hapa. Mtu mwenye jicho kama lako anafaa kuitwa mjomba.
Jicho langu? Jicho langu limefanya nini?
Kwani si umejiangalia kwa kioo? Hujaona kama jicho lako limebeba siri gani?
Shani. Samahani. Naomba niambie unajua nini kuhusu mimi?
Ukatili. Wewe katili mjomba. Ina maana je haya yote hujijui wewe aina gani?
Pole sana. Pole sana mjomba wangu. Basi usilie. Umesikia? Usilie basi mjomba. Usilie. Kula chakula. Kula mjomba. Jisikie kwa huru.
Oh, Bwana Zube, karibu sana.
Niambie. Asante bwana.
Karibu sana.
Asante kabisa. Lete kaifa kaka.
Safi.
Ndio.
Vipi mambo yako yanaendeleaje? Kunako dalili?
Bado anahisi kubwa kama kubwa.
Kubwa? Yapi tena?
Nafikiri Shani itakuwa amejua kwamba mama yake nimemuua.
Hebu ngoja. Kwa nini unafikiri hivyo?
Mara nyingi ninapomlazimisha tuuze ile nyumba huwa ananiambia nimemuua mama yake ili nitimize ninalolitaka.
Pole sana kwa hilo. Ila haipaswi kumtumia nguvu kiasi hicho. Ni rahisi kujua kwa wewe ni muuaji. Kinachotakiwa ni kubadili mfumo.
Hilo kweli hilo.
Hivyo ninavyokuambia.
Sasa kama ndio hivyo basi mimi natakiwa nisipoteze muda.
Sawa, naomba utekeleze hilo. Karibu tena.
Asante.
Karibu.
Haya, asante. Mchele kilo 1 na majani ya chai.
Mchele kilo 1 na majani ya chai.
Hapo vipi?
Fresh vipi baba?
Fresh niambie.
Fresh harakati vipi?
Fresh kawaida.
Kama kawaida.
Safi, nipe ripoti.
Fresh niambie.
Safi, mchele.
Mchele kiasi gani?
Mchele nusu na robo.
Nusu na robo.
Ya.
Niambie.
Sawa, vipi?
Fresh vipi?
Vipi kaka?
Fresh niambie.
Fresh, safi. Bado shilingi ngapi?
300. Karibu kijana.
Asante bwana.
Niambie.
Bado shilingi ngapi hapo?
Bado shilingi 100 hapo.
Bado shilingi 100?
Eh.
Poa, utamwachia bro apate hata bigi.
Mimi sipendi kula bigiji.
Haya sawa.
Au sio? Poa mwanangu.
Bwana, nipatie mchele nusu, nyanya na mafuta.
Mchele nusu.
Kuna 1300 na 1400.
Mimi nataka huo 1300.
1300. Jomba Shani sio sijamuona.
Ah, Shani bwana alikuwa anasumbuliwa bwana.
Eh.
Alikuwa anasumbuliwa na malaria, kichwa kilimbana vibaya mno.
Lakini amani sio ipo jomba.
Amani ipo.
Naona siku hizi duka imejaa.
Ah, si unajua bwana muda huu.
Mambo yake hayo.
Eh.
Ah, sawa.
Basi ite pole bwana.
Ah, hamna shaka.
Wanangu, nakuja kulipa na kuanza upya kama kawaida yangu.
Eh, nini?
Kama kawaida tu.
Ah. Ah, mimi nashukuru. Kwa hiyo hapa na hapa mjini.
Fresh basi.
Ah, sawa.
Oh. Mjomba Shani. Ah, sawa. Pole sana. Mjomba. Mjomba. Pole mjomba. Pole mjomba. Mjomba. Hiko ni chakula chako mjomba. Hebu kula taratibu. Umesikia? Mjomba. Tambua wewe ni mwanangu. Mimi ni mjomba wako wa mamani. Ningelikuwa wa kike ungeniita mama. Nasikia mjomba? Naomba sikula taratibu. Unaelewa? Kula taratibu mjomba. Haya, kula taratibu. Haya, kula basi ile kwanza. Kula kwanza tuongee.